بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بإذن الله تعالى الكريم المنان، leo tutaendelea na darsa yetu ya tafsiri ya Al-Qur'an Al-Karim katika suratul A'raf. Tutaanza kwenye aya ya 10, aya ambayo ndiyo tulisimamia kwenye darasa yetu ya jana. Allah subhanahu wa ta'ala لما أمر الخلق بمتابعة الأنبياء عليهم السلام وبقبول دعوتهم، ثم خوفهم بعذاب الدنيا، ثم خوفهم بعذاب الآخرة، رغبهم في قبول دعوة الأنبياء عليهم السلام في هذه الآية بطريق آخر، وهو أنه كثرت نعم الله عليهم، وكثرة النعم توجب الطاعة. Allah subhanahu wa ta'ala alipowaamrisha viumbe kuwa wafuate mitume alayhi salatu wassalam na waikubali da'wa yao, kisha akawahofisha na adhabu ya dunia, adhabu ya duniani, kisha akawahofisha na adhabu ya akhira, akaanza kuwapendezesha wao katika kuikubali dawa ya mitume alayhi salatu wassalam katika aya hii kwa njia nyingine, nayo ni njia ya kuwa neema zake Allah zimekithiri kwao ni nyingi, na wingi wa neema unawajibisha na kupelekea kwenye kufanya utiifu kwa Allah. Akaeleza hapa, walaqad makkannakum fil ardi, ninaapa hakika sisi tuliwamakinisha nyinyi katika ardhi, tumewaweka katika ardhi. Waja'alna lakum fiha ma'aish, na tukajalia kwenu katika hiyo ardhi maisha. Qalilan ma tashkurun, ni kidogo mno mnavyoshukuru. Tulisema jana inasoma maaish ambayo ni jamu, masdari yake asli masdar asha yaishu aishan wa ishatan wa maashan wa maisha biwazni maf'ala. Jumhur ulama katika qurra, jumhur ya wasomaji katika wanawachuoni wa usomaji wa Qur'ani wameisoma kwa ya maaish, yani inaandikwa kwa aliyau, lakini Nafi' amesoma maaish na inaandikwa kwa hamza bil hamza. Baadhi ya wanawachuoni wa nahwu wakamtia makosa al-Imam Nafi', imamu wa watu wa Madina. Fa amma al-karimu as-sirri fi at-tib nafi'u fadhaka alladhi ikhtara al-madinata manzila, yeye alichagua makazi ya Madina. Wapokezi wake ni Qalun na Warsh, wa Qalun Isa thumma Uthman warshuhum bisuhbatihi al-majd ar-rafi'ata athala. Kwa hiyo Nafi' ni qari, wanafunzi wake waliopokea kutoka kwake ni Qalun na Warsh.
Leo mtu akisoma qiraa, hata kama asoma qiraa cha Yaqub al-Hadrami au qiraa kingine, utasikia Warshi hiyo. Yani Warshi ni ile isiyokuwa qiraa cha Hafsi kutoka kwa Asim bin Abi Najud, watu wanavyodhania. Warshi hana qiraa, mara nyingi tutasema Warshi ana riwaya akipokea kutoka kwa Nafi', kama vile Qalun Isa alivyokuwa na riwaya akipokea kutoka kwa Nafi'. Wa Makkah Abdullah fiha muqamuhu huwa Ibn Kathir kathiru alqaumi mu'tala. Na imamu wa Makka alikuwa ni Ibn Kathir, huyo zamani, si Ibn Kathir huyu mwenye tafsiri. Alhasil, Nafi' anasoma maaish, maaish, anasoma waja'alna lakum fiha maaish, inaandikwa kwa hamza. Baadhi wanaochuoni wa nahwu kama vile Sibawaihi wakamtia makosa, li'annahu la yuhmazu indahum ba'da alif al-jam'i illa al-ya'u az-za'ida كصحيفة وصحائف. وأما معائش فياؤه أصلية هي عين الكلمة. Maneno haya yanawafaa tulabu alilm, awamu almuslimin ma'dhuruna katika ile. Qalilan ma tashkurun, ni kidogo mno mnavyoshukuru. Kwa tunayataja maneno haya kwa faida ya tulabu alilmi, na katika durusi zetu wako tulabu alilmi ambao ni yafahamuna mustafidun, kwa hiyo unapata faida kwa mambo kama haya. Lakini pia kuna awamu almuslimin, yambaghi alaina an narhamahum, inatakikana sisi tuwahurumie, tusiingize sana mambo haya, tutataja tu kwa mahitajio fulani. Walaqad khalaqnakum, ninaapa wa ni lamu ya qasam, hakika tumewaumba nyinyi. Thumma sawwarnakum, kisha tukawatieni sura. Thumma qulna lilmalaika, kisha tukawaambia malaika, usjudu li Adama, msujudieni Adam. Fasajadu, wakasujudu. Malaika walipoambiwa hivyo wakasujudu, illa Iblis, isipokuwa Iblis, lam yakun minas sajidin, hakuwa katika wenye kusujudu. Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea namna alivyomtunuku, alivyowatunuku wanadamu nafasi au alivyowapa umakinifu katika ardhi, kisha akawaumba wao, aliwaumba akawatia na sura, akawapa umakinifu katika ardhi. Isitoshe akawakirimu wao, akawafadhilisha wao. Baada ya kuumbwa Adam, Allah subhanahu wa ta'ala akawaamrisha malaika wamsujudie Adam ta'dhiman lahu wa takriman lahu, kwa ajili ya kumwadhimisha na kumkirimu. Kwa hiyo walaqad khalaqnakum, ay walaqad khalaqna abakum Adam, hakika tumemuumba baba yenu Adam. Thumma sawwarnakum, ay sawwarnahu basharan sawiya fi ahsani taqwim. Baadhi ya wanawachuoni wamekhtari kauli ya kwamba aliposema khalaqnakum na pia sawwarnakum, kwamba hapa makusudio ni Adam, na hili ndio chaguo la Imamu Ibn Jarir na Ibn Kathir na As-Sa'di na Ibn Ashur na Ash-Shinqiti rahmatullahi alayhim. Wanasema kwamba hapa anaambiwa ni Adam. Na Ibn Kathir akasema innama qila dhalika biljam'i, imesemwa hilo kwa tamko la wingi kwamba tumewaumba nyinyi, na hali ya kuwa anasemeshwa ni Adam. Kwa nini? Li'annahu abul bashar, kwa sababu yeye ndiye baba wa watu, kama vile wana nyingine wanavyoambiwa Bani Israila waliokuwa katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, Wanaambiwa wadhallalna alaykumul ghamam, na tukawafunika juu yenu na kiwingu. Wa anzalna alaykumul manna wassalwa, na tukawateremshia juu yenu manna na salwa. Lakini almuradu huna abauhum, ni wale wazee wao, alladhina kanu fi zamani Musa alayhi salam, ambao walikuwa katika zama za Musa alayhi salam. Kwa hiyo hakika sisi tumewaumba nyinyi, yani kwa maana tumemuumba Adam, kwa sababu Adam ndiye baba yenu. Thumma sawwarnakum, kisha tukawatia sura nyinyi. Tumewaumba vipi? Walaqad khalaqnakum fi dhahri Adam, tumewaumba nyinyi katika migongo ya Adam. Kwa khitabu inakuwa kauli nyingine, khitabu waambiwa watu wote. Thumma sawwarnakum ay fi butuni ummahatikum, tukawatia sura katika matumbo ya mama zenu. Thumma qulna lilmalaika, kisha tukawaambia malaika, usjudu li Adama, msujudieni Adam, ikraman lahu wa idharan lifadlihi alayhi salam, kwa ajili ya kumkirimu yeye na kudhihirisha fadhila zake alayhi salatu wassalam. Fasajadu, malaika wote wakasujudu, illa iblisa, isipokuwa Iblis, lam yakun minas sajidin, hakuwa ni katika wenye kusujudu, hakusujudu. Pale akaonyesha kiburi cha hali ya juu. Qal, akasema Allah wakati alipogoma Ibilisi kusujudu, akasema Allah, ma mana'aka, ma mana'aka alla tasjuda idh amartuka, ni nini kilichokuzuia wewe kusujudu wakati nilipokuamrisha? Kitu gani kimekuzuia wewe usisujudu? Ibilisi anaulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ma mana'aka min as-sujud fa ahwajaka alla tasjuda li Adam hina amartuka bisujudi lah, kitu gani kimekuzuia wewe usisujudu? Jambo gani limekupelekea wewe kutokumsujudia Adam wakati nilipokuamrisha? Qal, akasema Iblis, ana khairun minhu, mimi ni mbora zaidi kuliko yeye, mimi ni mbora zaidi kuliko yeye Adam. Haya, ubora wako waja vipi? Khalaqtani min nar, umeniumba mimi kutokana na moto. Wa khalaqtahu min tin, na umemuumba yeye kutokana na udongo. Na mimi kwa akili yangu ninavyofahamu, moto ni bora kuliko udongo, ndio asili yangu hiyo. Annaru afdalu min at-tin fa kaifa asjudu lah, moto ni bora zaidi kuliko udongo. Si kaambiwa na nani kwamba huu moto huu ni bora sana washinda udongo katika ubora wake? Nani kamwambia maneno haya? Allahu almusta'an. Lakini kibr. Kwa hiyo Ibilisi ameumbwa kutokana na moto, na yeye Ibilisi ndiyo aljan, ndiyo jini, alladhi huwa abul jinn, ambaye ndiye baba wa majini. Na Allah subhanahu wa ta'ala ameelezea katika aya nyingine wasifu wa moto ulioumbiwa wao. Katika suratu Al-Hijri imekuja waljan khalaqnahu min qablu, na jini tulimuumba yeye kabla yake Adam. Min nari samum, na baba wa majini tulimuumba hapo kabla kutokana na moto wenye kupenya katika tundu za mwili. Min nari as-samum, kutokana na moto wenye kupenya katika tundu za mwili, yani lile vuki la moto lile ambalo linaingia linapenya katika tundu za mwili. Na ndio wanasema baadhi ya wanawachuoni kama al-Imam Ash-Shanqiti, wasumiyat nar as-samum, umeitwa naru as-samum li'annaha tanfudhu fi masami al-badan, Kwa sababu unapenya katika tundu za mwili, masami albadan, unapenya lishiddati harriha, kwa sababu ya ukali wa joto lake. Kwa hiyo Iblis aljan, kama anavyosema Allah, khalaqnahu min qabl, tulimuumba kabla ya hapo, min nari samum, kutokana na moto wenye kupenya katika tundu za mwili. Katika suratu Ar-Rahman Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa khalaqa al-janna min marijin min nar, na Allah subhanahu wa ta'ala alimuumba jini kutokana na mbibiriko, ule mvuke na mmiminiko wa moto usio na moshi, ndio marij. Marij ni allahabu alladhi la dukhana fihi, ni ule moto ambao hauna moshi. Ule mvuke wa ule moto mkali ndio aliyoumbiwa nao aljan, baba wa majini. Kwa hiyo akasema mimi ni mbora kuliko yeye, kwa sababu umeniumba mimi kutokana na moto na yeye Adam umemuumba kutokana na udongo. Kibri cha hali ya juu hiki. Katika Surat Sad Allah subhanahu wa ta'ala alimuuliza, qala, anasema amesema Allah, ya Ibilisu, ewe Ibilisi wewe, ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya, lima khalaqtu biyadayya, ni kitu gani kimekuzuia wewe kutokumsujudia, kimekuzuia wewe kumsujudia? Kitu gani kimekuzuia usimsujudie yule niliyemuumba kwa mikono yangu miwili? Astakbarta, je umefanya kiburi? Am kunta minal alin, au umekuwa ni katika walio juu? Qala ana khairun minhu, akasema mimi ni mbora zaidi kuliko yeye. Khalaqtani min narin, khalaqtani min nar, umeniumba mimi kutokana na moto. Wa khalaqtahu min tin, na yeye umemuumba kutokana na udongo. Katika hadithi sahihi ambayo ameipokea Muslim kutoka kwa Aisha radhiallahu anha, anasema amesema Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, khuliqatil malaikatu min nur, malaika wameumbwa kutokana na nuru. Wa khuliqal jannu min marijin min nar, na ameumbwa jini kutokana na mbibiriko wa moto usio na moshi. Wa khuliqa Adam mimma wusifa lakum, na Adam ameumbwa kwa kile mlichoelezewa, mlichosifiwa, kwamba mwanadamu Adam ameumbwa kutokana na atin, tena min tinin lazib. Kwa hiyo yeye akajisifu kwamba ni mbora kwa kuwa ameumbwa kutokana na moto, na hali ya kuwa hajui kwamba moto ni kitu kwanza kina shafafia ambayo yadullu ala madha, ala taish, si kitu bora kama anavyosema, ni madai tu. Haya, kisha anasema Allah subhanahu qal, akasema Allah subhanahu wa ta'ala kumwambia Iblis, fahbit minha, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, basi teremka kutoka katika hiyo pepo. Kwa hiyo wanawachuoni wamekhtalifiana alhubut min almakani alali au min almakanati arrafi'a. Hubut ni kutoka huko juu min as-sama kuja chini, ndio ilikusudiwa hapa, kwa maana walikuwa wako juu huko wakaambiwa washuke ardhini, au hubut kwa maana ya kutoka kwenye nafasi ya juu kuja katika nafasi ya chini, ni hapa hapa duniani. Kauli ya kwamba moto uko chini ya ardhi na pepo iko juu huko ya mbingu, na hii ni kauli yenye nguvu, inathibitisha ya kwamba ilikuwa ni kushuka kutoka mbinguni. Adam Iblis akafukuzwa, akaambiwa atoke katika mbingu. Qala fahbit minha, akaambiwa shuka kutoka kwenye hiyo Janna, fahbit min aljanna bisababi isyanika liamri. Fama yakunu laka an tatakabbara fiha, haitakikani kwako kufanya kiburi humo, haitakikani kwako kutakabari humo. Wafanya kiburi mpaka huko huko, haitakikani watu wafanye kiburi. Shuka, toka hapa. Fakhruj innaka minas saghirin, toka, hakika wewe ni miongoni mwa madhalili. Minas saghirin ay minadh-dhalilin alhaqirin, innaka minadh-dhalilin alhaqirin, hakika wewe ni katika madhalili. Minas saghirin ay minadh-dhalilin. Fakhruj innaka minas saghirin, toka, hakika wewe ni katika madhalili. Hakuomba msamaha, basi ya Rabbi nisamehe, nimekosea sana kwa kufanya kiburi hicho. Akaendelea na kiburi chake. Qal, akasema Iblis, anzirni ila yaumi yub'athun, nipe muda mpaka siku ya kufufuliwa, siku watakayofufuliwa. Ila yaumi yub'athun, mpaka siku watakayofufuliwa, nipe muda. Yani mimi usiniue mpaka siku ya kiyama, niendelee kuishi, niishi tu duniani. Kama umenifukuza mimi kwa sababu ya kiburi changu, naomba unipe muda mimi nisife mpaka siku watakaofufuliwa watu. Si ungeomba msamaha? Lakini kwake msamaha ni kitu marufuku. Qal, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, innaka minal munzarin, hakika wewe ni katika wenye kupewa muda. Hapa haukutajwa huu muda kwamba muda wake ni siku ngapi, sawa, hakutajiwa hapa. Yeye ameomba muda mpaka kiyama, mpaka siku ya kufufuliwa. Lakini katika sura hii haikueleza kwamba amejibiwa kwamba mpaka muda huo. Allah alimjibu, na limeelezwa hili katika sura Sad, akamba fa innaka minal munzarin ila yaumil waqtil ma'lum, wewe ni mwenye kupewa muda mpaka siku yenye wakati maalum. Wanasema wanawachuoni katika kutafsiri aya hii, wakati huo maalum, na ndio kauli ya aktharul ulama, almuradu bihi waqtu an-nafkhati al-ula, makusudiwa hapa ni wakati wa kupulizwa parapanda la kwanza. Likipulizwa lile atakufa na yeye, lakini atakuwa amepewa muda mrefu. Hiyo ndiyo kauli ya wengi katika wanaochuoni kama anavyoeleza al-Imam Shanqiti rahimahullahu ta'ala katika Adwaul Bayan. Qal, akasema Iblis, fabima aghawaitani. Iblis akasema kwa sababu umenihukumia upotovu mimi, kwa sababu ya ulivyonipoteza mimi, la aqudanna lahum sirataka almustaqim, ninaapa nitawakalia wao katika njia yako iliyonyooka. Nitakwenda katika ile njia yako sawa sawa, nitakwenda kukaa katikati pale, tawakalia wao. La aqudanna lahum, nitakaa kwa ajili yao, sirataka almustaqim, katika njia yako iliyonyooka. Wa huwa alislam, kwa nitakwenda kukaa pale. Fa asudduhum an ibadatika wa ta'atik, nitakwenda kuwazuia wewe waache kukuabudu wewe na kukutii wewe. Wa uzayyina lahum albatil, na niwapambie wao batil. Lialla yuwahiduka wa ya'buduka, ili wasije wakakupwekesha wewe na kukuabudu wewe. Nitahakikisha kwamba wanaacha kukuabudu na nitahakikisha watakushirikisha. Nitakwenda kuwakalia katikati ya njia yao ya haki. Thumma laatiyannahum min baini aydihim, kisha nitawaendea wao mbele yao, nitamkalia mbele yake, akija upande huu nitamkalia mbele. Wa min khalfihim, na nyuma yao. Wa an aymanihim, na kuliani kwao. Wa an shamailihim, na kushotoni kwao. Kila atakapofurukuta, akienda huko atanikuta, akienda huko atanikuta. Akiwa ndani ya swala nitakuweko, kwenye saumu nitakuwepo, katika zaka nitakuwepo, katika kila amali atakayoifanya nitaingia mimi. Lengo nimzuie asifanye amali hiyo Kwa usahihi. Kwa hiyo kuna watu ambao atawazuia kabisa huko huko waliko, hawatafurukuta, hawataweza kutekeleza ibada, na wale watakaofanikiwa nitawafuata huko huko katika ibada zao, niwaharibie wafanye ibada kwa riaa, nitawashawishi wao wasiabudu inavyotakiwa, wafanye amali zao ndivyo sivyo. Kwa nitawaendea kila namna, nihakikisha na watoa katika njia. Wala tajidu aktharahum shakirin, na wala hutawapata wengi wao ni wenye kushukuru. Hutawapata wengi wao wenye kushukuru, yani wengi wao watakufuru neema. Haya ndiyo maazimio ya Ibilisi na ndiyo dhana yake kwa wanadamu. Hii ni dhana. Sasa kuna watu wanaisadikisha dhana ya Ibilisi kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, walaqad saddaqa alayhim iblisu dhanna fattaba'uhu illa fariqan minal mu'minin wama kana lahu alayhim min sultanin illa lina'lama man yu'minu bil akhirah mimman huwa minha fi shakkin wa rabbuka ala kulli shay'in hafidh. Allah subhanahu wa ta'ala anasema walaqad saddaqa alayhim iblisu dhanna, na kwa hakika aliisadikisha Ibilisi dhana yake kwao, fattabauhu, wakamfuata. Dhana yake ni kwamba watu watamfuata. Sasa kuna watu ile dhana ya Ibilisi wameisadikisha, walaqad saddaqa alaihim iblisu dhannahu fattabauhu, na kwa hakika aliisadikisha Ibilisi dhana yake kwao wakamfuata, illa fariqan min almu'minin, isipokuwa kundi tu katika waumini. Wama kana lahu alaihim min sultan, na hana yeye Ibilisi kwa wao mamlaka yoyote, hana nguvu zozote, illa lina'lama, isipokuwa tunachokitaka ni kuwabainisha man yu'minu bil akhirah, yule ambaye anayeamini akhira, tunamtaka kumbainisha yule anayeamini akhira, mimman huwa minha fi shakkin, na yule ambaye yuko na shaka na hiyo akhira. Wa rabbuka, na Mola wako, ala kulli shay'in hafidh, juu ya kila kitu ni mlinzi. Kwa hiyo kuna watu Ibilisi ameisadikisha dhana yake kwao kwa sababu wamemtii Ibilisi. Asema wala tajidu aktharahum shakirin, na wala hutapata wengi wao ni wenye kushukuru. Qal ukhruj minha, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, toka humo, madhuman madhura, hali yakuwa ni mwenye kufedheheshwa na hali yakuwa ni mwenye kufukuzwa. Madhmuman mamqutan matrudan min rahmatillah. Qal, akasema Allah, ukhruj minha, toka katika hiyo pepo, madhuman, hali yakuwa ni mwenye kufedheheshwa, madhura, na hali yakuwa ni mwenye kufukuzwa. Laman tabi'aka minhum, na atakayekufuata wewe, ninaapa, lam ya qasam, ninaapa atakayekufuata wewe miongoni mwao, la amla anna jahannama minkum ajma'in, nitaijaza jahannam kwa nyinyi nyote, nyote mtakomfuata nitawajaza katika moto wa jahannam. Qala fakhruj minha fa innaka rajim, katika Sadi kule amesema toka katika hiyo pepo, hakika wewe ni rajim, ni mwenye kuwekwa mbali na rehma ya Allah, wewe ni marjum, mwenye kufukuzwa kwenye rehma ya Allah. Wa inna alayka la'nati, na hakika iko juu yako laana yangu, ila yaumiddin, mpaka siku ya malipo. Kwa hiyo Ibilisi ni mal'un, amelaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Laman tabi'aka minhum, wallahi atakayekufuata miongoni mwao, yani uqsim ala anna man ittaba'aka min bani adam la amla'anna jahannama minkum ajma'in, kwa maana an amla'a nara jahannama yawm alqiyama minhum wa minka wa min dhurriyyatik, tutawajaza katika jahannam wote, wewe na wao na kizazi chako na kizazi chao, tutawaingiza katika jahannam, kama alivyosema kule katika Al-Isra, qala dhahab Faman tabi'aka minhum fa inna jahannama jazaa'ukum jazaa'an mawfura wastafziz man istata'ta minhum bisawtik وأجلب عليهم بخيلك ورجلك وشاركهم في الأموال والأولاد وعدهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, alimwambia Ibilisi, idhhab, ondoka, faman tabi'aka minhum, yeyote atakayekufuata wewe miongoni mwao, fa inna jahannama jazaa'ukum jazaa'an mawfura, hakika jahannam ndiyo malipo yao, malipo yenye kutimia, yametimizwa sawa sawa kwa ukamilifu. Wastafziz man istata'ta minhum, na wafanye wajinga unaowaweza katika wao, watie kwenye ujinga, wafanye wajinga, wafanye wapumbavu unaowaweza katika wao, bisauti, kwa sauti yako, yani minal maazif, watie kwenye upumbavu kwa kuwatia kwenye madhambi kwa kutumia sauti yako, kwa maana kwa njia ya maazif, kwa miziki na nyimbo. Wa ajlib alaihim bikhailika wa rajlik, na wakokote wao kwa jeshi lako la wapanda farasi na jeshi lako la watembeao kwa miguu. Wa ajlib alaihim, na wakokote wao, bikhailika, kwa jeshi lako la wapanda farasi, warajlika, na jeshi lako la wendao kwa miguu. Alafu anasema washarikuhum fil amwali wal aulad, na shirikiana nao wao katika mali za haramu, wafanye wachume mali za haramu kwa njia ya riba, kwa njia ya kamari, kwa njia ya wizi na dhulma mbalimbali. Shirikiana nao katika wao, wahamasishe katika hilo. Wal aulad, na wana wa haramu na watoto wa zinaa. Waiduhum, na wape wao ahadi, wape matumaini. Wama yaiduhum ash-shaytanu illa ghurura, na hawapi ahadi wao shaitani isipokuwa ni hadaa, hawadanganya tu, kwa sababu inna ibadi laysa laka alaihim sultan, hakika waja wangu wale wa kweli hasa, huna wewe juu yao mamlaka yoyote, huwezi kuwatawala. Wakafaa birabbika wakila, kule amesema katika Al-Isra, wakafaa birabbika wakila, ametosheleza Mola wako kuwa ni mwenye kuhifadhi. Katika surat Sad kule asema qal, asema Allah falhaqu, basi haki ndiyo kiapo changu, walhaq aqul, na haki ndiyo ninayosema. Falhaqu ay alhaqu qasami, haki ndiyo kiapo changu, ninaapa kwa haki. Aliposema qal falhaqu, haki ndiyo kiapo changu, walhaqa aqul, na haki ndiyo ninayoisema. La amla anna jahannama minka, wallahi nitaijaza jahannam, nitaijaza jahannam kwa wewe, wa mimman tabi'aka, na ambaye atakufuata wewe, minhum, katika hao wanadamu, ajma'in, nyote nitawajaza kwenye jahannam. Kwa hiyo amechukua ahadi kwamba atawapoteza watu, na Allah naye anatoa kiapo kwamba yeyote atakayemfuata Ibilisi basi Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kumtia katika jahannam. Walaqad saddaqa alayhim iblisu dhannahu fattaba'uhu illa fariqan minal mu'minin wama kana lahu alayhim min sultanin illa lina'lama man yu'minu bil akhirah mimman huwa minha fi shakkin wa rabbuka ala kulli shay'in hafiz. Nasallallahu al-afiyah wassalam. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza habari za Ibilisi na namna alivyochukua kiapo cha kuhakikisha anaondoka na kundi katika wanadamu. Na katika vituko vya mwanzo.